Katika maisha yetu siku zote tunatakiwa tunapoyafanya majambo yetu, kazi zetu, shughuli zetu ama mihangaiko yetu, tunatakiwa tutengeneze usiri mkubwa katika kuyaendea ama kuyafanya hayo mambo yetu, kana kwamba usiri ule ni sehemu katika utaratibu na mfumo kwenye dini yetu ya Kiislamu. Uislamu unatuhimiza unapokuwa na shughuli ya kikazi, kibiashara, mihangaiko na jambo lolote, ama watoto wa mjini wanasema unapokuwa na deal, basi nyamaza, jitahidi kufanya ukimya, jitahidi kufanya kwa usiri. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipopata kusema istainu ala injai lhawaiji bil kitimani fa inna kulla dhi ni'matil mahsud. Mwisho wa kunukuu. Hapa Mtume anasema istainu ala injai lhawaiji bilkitimani, fanyeni wakati mnapoyaendea mambo yenu muyaendee kwa kimya, kwa usiri, kwa kujificha ficha. Fa inna kulla dhi ni'matil mahsud, kwamba hakika kila penye neema hasadi iko karibu zaidi. Ndugu yangu Muislamu, huu ni sehemu katika utaratibu. Unaweza ukashangaa, mbona kazi zangu haziendi, mbona ile jambo langu halijafanikiwa, mbona dili halijatiki? Kumbe ni wewe na mdomo wako, kwa sababu wapo wanadamu ambao wamejaaliwa kipawa cha hasadi ya aini ya mdomo na aini ya kutia ile hasadi ya jicho na hasadi ya mdomo. Chunga sana wanadamu, chunga sana ulimi wetu kusema vile vya kwetu. Tujitahidi kuwa wasiri na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu na kukumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kuwa msiri kwenye kuyaendea majambo yako. Wasaa mwema.